Bwana, mambo vipi mdau wangu wa ramani? Kwa majina naitwa Dr. House, ni injinia wa masuala mazima ya ramani na ujenzi. Sasa bwana, leo nilikuwa nimekuletea ramani hii ya vyumba vinne ambavyo vyote ni self. Na kingine nilikopo na kuomba usikatishe video hii kwa sababu nitakwenda kuichambua hii ramani mwanzo mwisho, ndani nje, na gharama zake kwa ujumla, yani kuanzia ramani mpaka ujenzi wake, yani mpaka unapomaliza boma la ramani hii kama utahitaji kujenga. Ningeanza kwa kusema ramani hii kwanza ina jiko. Ramani hii ina store, ina sebule, ina dining, ina choo cha public pia. Ramani hii ina baraza la mbele na jikoni. Material ambayo yanatumika kwenye ramani hii, endapo kama utahitaji kujenga au utahitaji kujiandaa kwa ajili ya ujenzi huu, inatakiwa uandae vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa inatakiwa ramani hii uwe na tofali zisizopungua, tofali za msingi. Ramani hii inahitaji tofali zisizopungua 1750. Kwa gharama ya tofali kibongobongo tunafahamu tofali moja ni shilingi 1200 mpaka 1300, tunategemea ni tofali za nchi ngapi. Hizo ni tofali za msingi, tofali zinahitajika 1750. Kwa tofali za ukuta, tofali za ukuta kwenye ramani hii inahitaji uwe na tofali zisizopungua 3250, gharama ile ile. Jumla ya tofali 3250 ni kama 3,900,000. Na hizi za msingi jumla hizi 1750 tofali za msingi gharama yake zote kwa ujumla ni 2,100,000. Kitu kingine ambacho inatakiwa uwe nacho unapotaka kujenga nyumba ambayo inaendana na ramani hii, inatakiwa uwe na bati zisizopungua bati 149 za mita 3, ambapo kila bati moja nadhani mnafahamu kila bati moja ni shilingi 25,000. Na nyumba hii inahitaji uwe na bati zisizopungua 149. Kwa hiyo ukipiga mahesabu 25,000 mara 149 utapata 3,725,000. Inatakiwa uwe na mifuko ya simenti isiyopungua 75. Ukipiga mahesabu mfuko mmoja wa simenti unauzwa 16,500. Kwa hiyo 16,500 mara 75 unapata 1,237,500. Ramani hii ili ukamilisha inatakiwa uwe na kokoto. Kokoto kenta 7. Kenta moja kwa kokoto za Msola inafahamika kila kenta ni 200,000. Ukipiga mahesabu 200,000 mara 7 ni 1,400,000. Pia inatakiwa uwe na nondo zisizopungua 56. Nondo 56, kila nondo kibongobongo hapa zinauzwa shilingi 24,000. Ukija ukipiga hesabu 56,000, oh no, ukipiga hesabu 56 mara 24,000 utapata 1,344,400. Ramani hii pia inahitaji uwe na mchanga kenta 10, ambao mchanga kenta 10 kila kenta moja ni shilingi 50,000. Ukija kupiga hesabu 50,000 mara 10 utapata 500,000. Ili uweze kujenga ramani hii, nyumba ya ramani hii inatakiwa uwe na takriban toto isiyopungua 1,294,600 6,500. Unaweza kupata nyumba ambayo itatokana na ramani hii ambayo nimeielezea hapa. Bwana, kwa majina naitwa Dr. House, ni engineer wa masuala ya ramani na ujenzi. Kama utahitaji chochote au utahitaji kujua chochote juu ya ramani hii, basi usiogope, unaweza ukanicheki, namba zangu hizo zinaonekana, tuweze kupeana ushauri na mawazo juu ya ujenzi. Asante.